Siku umeshanuia umo tu, basi baadhi ya vitu kwako ni marufuku. Tumeorodhesha hapa vile ambavyo watu wamevizoea. Kwanza kabisa, kwa wanamume kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa. Hizo shuka mbili mtihani hazitakiwi ziwe chukuchuku hizo. Tunaelewa chukuchuku jamani? Nini maana yake? Hakuna nyanya, hakuna karoti, hakuna kitunguu, hamna lolote, ni shuka tu hizo, uruhusiwi kuwa na nguo nyingine ndani ya aina yoyote. Na ndio maana tunatakiwa kuwafundisha mahujaji wetu hata namna ya kulala pale Mina, ingawa tunalaza wanawake hema lao na kina baba hema lao, lakini hao kina baba hao ukuta wengine wamepachikana miguu hivi, show ya aina yake, lakini yatisha. Tunaelekeza watu walaleje. Kwa hiyo mwanamume Muislamu haruhusiwi muda wote amenuia hija na hajamaliza kuvaa nguo iliyoshonwa kwa kuzunguka kiungo, bali hata ihramu haipindwi, inakuwa vile vile tu. Ila hata wale ambao hawajazoea kuvaa misuli nini, mashaallah, utamwelekeza atajua namna ya kuivaa. Ama kina mama mwiko huu kwao hauwahusu. Jingine ambao linawahusu kina baba kina mama, mara tu baada ya kuhirimia hija mtu haruhusiwi kutoa nywele mwilini mwake kwa namna yote ile, si kunyoa si kunyofoa. Ndio maana ni sunna kabla hujahirimia mtu kufanya mambo ya kiusafi, safisha maeneo yote unaona haya yakiwa na nywele mimi nitasumbuka. Kabla hujafanya nini? Hujanuia. Kwa nini unafanya hivyo? Ukishanuia ni marufuku. Aliyekushanuia hija haruhusiwi kunyoa nywele inayoitwa nywele iliyo mahala popote, iwe hapa iwe hapa, popote pale, haruhusiwi kuitoa, si kwa kuivuta akainyofoa au kuinyoa na kiwembe au hata na kemikali zozote zile, ili mradi maadamu ashanuia haruhusiwi mpaka afikie siku, jamaa, leo kwa tendo hili hija imemalizika. Kuanzia hapo atakuwa huru kufanya. Na ndio maana mambo haya yote tunayoyataja hapa yanaitwa mambo yaliyoharamishwa kwa sababu ya kunuia hija. Ina maana haya mambo nje ya hija sio haramu, nje ya hija si haramu. Umarufuku wake unatokana na kule kuwa mtu amenuia kuhiji. Kwa hiyo tumesema kwa wanamume ni kuvaa nguo iliyoshonwa ikazunguka kiungo. Ushonaji huo iwe ni kwa uzi au ulitengeza jaketi lakini ukaunganisha unganisha pini ndogo ndogo tu ukapata mkono, ukapata shingo, itakavyokuwa. Tunachotaka ni shuka mbili chuku chuku, kiasi kwamba ikikudondoka unakuwa kama samaki, bali hata samaki ana magamba afadhali. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kuchana nywele pia kunakatazwa ikiwa unahofia nikichana nywele mimi kwa kitana hichi nitakata baadhi ya nywele, bado itakuwa ni mwiko. Wanakataza hata kuchana nywele ikiwa una mashaka huenda kwa kuchana huko utazing'oa. Na ni dhahiri kwamba maadamu kuchana kunakatazwa kwa hofu hiyo, kule kunyoa ndio kunakatazwa. Pia inakatazwa kukata kucha. Maadamu mtu ashahirimia, awe mwanamke awe mwanamume, ni marufuku kukata kucha. Anataka kuyafanya haya mtu ayafanye nusu saa, robo saa, masaa mawili, siku nzima, masiku kadhaa, kabla hajaingia katika kunuia hija. Ikitokezea mtu bahati mbaya anatembea, Allah tunusuru, amelikuwa ajiwe ukucha ukaathirika, unaning'inia sasa, kuukata haruhusiwi. Akiuacha mazingira yake ni magumu, akigusa kitu kidogo tatizo, na lazima akiguse. Hii ni dharura, anaruhusiwa kuondoa huo ukucha. Kumalizia, haya maguo ambayo anayavaa mtu ya ihram Hatoyavua mpaka tukio la mwisho analoambiwa hapa hija tumemaliza. Kama imechafuka, je, tutafanyaje? iTravel wanakupa pea moja, utanunua na ya pili yako. Kufua kama unayo nyingine ya kubadilisha hukatazwi, hata ukiwa na pea 20. Lakini unapobadili usivae jinzi, uvae nguo kama ile. Ukiwa unataka kufuafua hiyo, uvae nguo nyingine kama ile. Ikiwa kubadili kwenyewe uvae jinzi kwanza au kanzu kwanza, hiyo itakutia gharama. Ziko faini mbalimbali kutokana na makosa mbalimbali. Hilo nalo ni somo maalumu ambalo tutaelekezana, ili mtu ikitokea kwa kazembea kafanya kosa la aina hiyo, ajue kwamba mbele yake dini inamtaka alipishwe. Sisi kufaini za barabarani humu jamani, tunalipishwa sisi, umevuka taa nyekundu na nini, na kwenye dini ya Mungu iko tunagoma tunalipa. Basi na kwa Mungu ndio yako hivyo hivyo. Ushaambiwa usivae, umekaidi, lipa, wafaidike baadhi ya watu. Lakini pia miongoni mwa yaliyokatazwa kutumia manukato ukishahirimia. Uko nyuma kabla ulikuwa hivyo, ulikuwa huru, lakini ukishajua nimehirimia tu, huruhusi kutumia manukato, si mwilini, si kuweka katika nguo na nini na nini. Tunaingia katika ibada pale na wala hatuendi harusini. Miongoni mwa miiko iliyoko Maka pale baada ya kuwa umehirimia, na sio Maka tu, hata nyikani unakopita, manake kuna wengine wananuia huko, wanatembea pengine kutwa nzima ndo wanafika Maka. Umepita nyika huko, umemuona swala, umemuona sungura. Kufanya mawindo ya wanyama pori hawa ni marufuku. Kuwawinda wanyama pori ni marufuku, hata kama mamlaka za kule zitakuruhusu kuwinda, lakini wewe kama wewe mnyama pori huruhusiwi. Ama mbuzi wako chinja, kuku wako chinja, njiwa wako chinja, bata wako chinja. Lakini wanyama pori tu wanatakiwa na wao wafaidike na msimu wa hija, wahakikishe kwamba zamu imeelekea kwa ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Huruhusiwi kuwawinda wanyama pori ukawaua mara tu baada ya kuwa umenuia hija. Miongoni mwa marufuku kufunga ndoa. Isitokee kuwa watu nyie mnaenda kule Maka kufanya hija, mmo katika nia ya hija, ukamshauri muhile mwenzio au kivyele mwenzio, bwana we, imekuwa sakun kheri, si tukirudi huku kuna shughuli nyumbani kule kwa ajili ya watoto wetu. Sasa kijana kwa kuwa tunaye hapa hapa na mama mtarajiwa yuko hija, si bora wafunge ndoa kabisa mahali patukufu kama hapa Makka al-Mukarrama. Unaonaje? Haitaruhusiwa. Haruhusiwi mtu kufunga ndoa yeye akaoa, wala kufungisha ndoa yeye akamuoza mtu mwingine, wala kupewa uwakala, bwana mimi na mambo yangu niozeshe binti yangu. Huruhusiwi mambo haya kuyafanya. Ukiyafanya faini yake ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kabla ya kunuia ruhusa, na baada ya kunuia na baada ya kutoka ndani ya hija itakuwa ni ruhusa. Kubwa ya yote tendo la ndoa. Isitokee bahati nzuri wamekwenda kuhiji mtu na mkewe, muda wa kuwa wamenuia hija, kipindi hichi toka kunuia na kabla kukamilisha matendo ya hija, muda huu watasalimiana, watapeana mkono, hashakum, watakumbatiana kiwiliwili hivi, lakini hilo jambo lenyewe marufuku. Wakilifanya kweli adhabu yake ni kubwa sana, kubwa mno. Faini yake ni ngamia, na hata hivyo waje kuhiji tena mwakani. Sasa si jambo dogo, ni adhabu kubwa kweli itolewa. Ila wanaruhusiwa kabla hawajanuia, na wanaruhusiwa wakiwa hapo hapo Makka baada ya kumaliza yale matendo ya hija. Sababu ninajua utaratibu kwamba watu wanamaliza hija wanakuwa na siku mbili tatu wanapumzika pale, wanatembea kama na wao pale pale vile. Kipindi hichi wakitaka kutabaruku ruhusa, bali inashauriwa kufanya hivyo. Lakini kama si hivyo, wamo ndani ya hija kindakindaki, ni marufuku. Miongoni mwa mambo ambayo ni marufuku kwa wanamume kufunika vichwa kwa kutumia kivazi, kofia, pama, kapero, kilemba.
na kadhalika. Kuvaa kitu kichwani kama hivi, kofia au kilemba au tarabushi au heti lile kubwa la duara au kikapero kichwani ni marufuku muda wote huu tokea amenuia mpaka pale atakapomaliza. Haikatazwi kujifunika kichwa kwa kukaa kwenye hema wala kwa kutumia mwamvuli wala kukaa kwenye gari, sababu wako baadhi ya watu wenzetu wengine wanajiadhibu, wanasema madamu imekatazwa. Kwa mfano Mashia wao wanavyoamini wanakubali kwamba kweli hairuhusiwi mwanamume kujifunika, lakini hata mabasi yao yale ni kwa oda maalum yanazibuliwa juu, wanakuwa wazi, wanachomwa jua, wanaadhibiwa kabla yaumul qiyama. Ni tatizo, lakini ajabu wanalala vyumbani. Sasa shida yenyewe kama ni kufunikwa na gari. Kwa kweli, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Mwenyezi Mungu, tunakataza kuvaa kitu kinachoitwa kuvaa, ndio kinachokataza. Lakini kama kuna mti una kivuli, kaa. Hata kama mgomba, yani na kigomba, kaa. Kwenye gari kaa, kwenye hema kaa, mwamvuli jifunike, haijakatazwa. Tayib, tumesema nguo iliyoshonwa hairuhusiwi. Kuna nukta tumesahau. Tujalie huyu haji ihramu yake kaingia mahali imeiraruka, imechanika hivi, ndio lazima akanunue mpya nyingine. Anaweza kwenda kwa fundi ikashonwa ili kuziba ule mpasuko. Kwa hiyo ushonaji wenye maana ya kuziba mpasuko huu haukatazwi, kwa sababu bado hatuambii kavaa nguo iliyoshonwa. Lakini kwa kina mama nao kuna mwiko, wakiwa wamehirimia hawaruhusiwi kufunika nyuso zao, si kwa ushungi wa kawaida wala kwa niqabe. Labda mama huyu aamini kabisa kwa namna ya dunia ilipofikia na huu mkusanyiko nilionao na watu wa Kware kiasi hichi, nikiwa uso wazi itakuwa fitna, nitaharibu hija za watu hapa, itakuwa hatukuja kuhiji, kila mtu atapata nini waita mchecheto. Kila mtu akili zake zitakuwa marufua. Kama anaamini kwa umalkia wake yuko hivyo kwamba nikionwa tu huyo itakuwa kwake bora ajifunike, itakuwa ni dharura. Lakini kama ni hali ya kawaida, manake vitu vyote vinatupeleka huko, ni akili zetu tunaziwekeza huko. Mtu ukiwa na kishindo cha kweli kweli, hayo yote unayasahau. Mama Aisha aliposomewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, watafufuliwa watu hufatan, wakiwa wanatembea peku peku, hata viatu hawana, uratan, wakiwa tupu, hawakuvaa nguo tena, gharla, kwa wanamume itakuwa wako katika muundo ule, hawajahitaniwa. Mama Aisha alilia sana, sio kuwasikitikia watu hivyo. Akasema arrijalu wannisaa, wake na waume, watoto wetu si tuwaone kina mzee Abubakari walivyo, watu wetu watuone tulivyo. Mtume akamcheka akamwambia, laisa al-amru kama taani, jambo haliko kama unavyodhani wewe. Nani atakuwa na muda wa kuangalia nini hii ya mwenziwe? Nani? Nani atakuwa na akili hiyo aache kazi zake? Na kweli mabomu ya Mbagala tu watu wengine wametupiwa nguo mitaani, we bwana we, mwingine ilimfuma chooni. Mama mmoja kakimbiziwa nguo eneo la Kibada, wallahi la baada ya kuona kadandia kwenye haisi akiwa utupu. Vipi alikuwa anatoka chooni na mabomu ya sabuni. Ni mabomu tunalo, sio vita imelipuka, wala hakukuwa na nia ya kumpiga mtu, lakini watu wametoka kihivo. Sasa sikwambii iwe kiama kweli, uangalie yule ana henia yule ana nini, saa ngapi utapata hayo? Ndio akamwambia, wewe jambo haliko hivyo bwana. Alam taqra, hujasoma wewe kauli ya Allah aliposema yauma yafiru almaru? Akamwambia hakuna mtu ashikishwe hivi hali ya kushika hana.
Sio kwa mtazame anayepita. Wewe ukiona mtu mpaka amejali kumwangalia mtu hivi, huyo mtu akili zake zimedumaa, amewekeza upande huo. Vinginevyo ukiwa na jambo lililokugusa hasa likachukua akili zako, Qur'an inasema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, Mwenyezi Mungu hajajalia kuwa na mioyo ya kutafakari miwili ndani ya mtu mmoja. Ukifikiri hili, ili lingine litakupita. Sasa kama fikira zako umewekeza kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, hiyo habari ya kumwangalia mtu utakuwa huna. Lakini hata hivyo inavyotakiwa kwa kina mama wasifunike nyuso, sio wakae vichwa wazi, nyuso hichi kijieneo hichi. Lakini wakihofia dunia imeharibika, mbona yule aniangalia sana muda wote, tayari ya kukopesa kopesa hivi, kumbe ananikonyeza mimi, tusiharibiane ibada. Anaweza kufanya hivyo, kuweka niqabi yake. Lakini pia hawaruhusiwi kuvaa hizi gloves au socks za mikono. Utaona imekaa kimtihani mtihani, ili kusudi kwamba umekuja kwa hili au kwa mengine, umekujia kadha au kadha wa kadha. Sasa tuje kule kwa ajili ya kadhaa na sio kadhaa wa kadhaa. Aidha, hilo kwa kweli lina nafasi yake ya kuelezea kwa mchanganuo, lakini tumeligusa haraka haraka kwa sababu ya kuwa tusije tukalisahau, na mara nyingi inakuwaje ni direct flight.